Lakini wajana juzi na jana na leo ilikuwa ni michezo ambayo karibu karibu, back to back, lakini nikutoa wasiwasi, tumekuwa wazoefu, hata qualify nyingine tulikuwa hivi hivi. Kwa hivyo nafikiri tuna progress. Hicho cha kwanza. Watanzania waendelee kujitokeza, kauli yangu tunajua wanatusapoti na wamekuwa wametusapoti kwa muda mrefu katika mashindano tofauti, na nimehamasika kuona wamekuja, wamekuwa wengi leo, kila siku zikizidi wanajenga imani na timu yao, ni kitu kizuri. Mimi niwatoe wasiwasi, waendelee kutusapoti na sisi wanajeshi wao tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba yale malengo yetu na malengo yao yanafanana, na inshallah heri tutashinda.
Here.
Okay. So first of all, thank you for my player. I think they did a good job. It's not easy for, I think, 3 games in 1 week. But I think they accepted. So it was a tough game today. Like I said before, we starting very good in 20-25 minutes. We tried
Microphone.
to make a pressure for them, and we did. We scored 2 goals. After 2 goals, we shake our rhythm. Madagascar, they pull up, they high pressing for us, and it was hard time for us. But unfortunately, we scored goal, and then we coming back second half after sort out some problems, and I think we did second half better. It was good shape, more attacking. I think fair result for that game. So the only thing I can appreciate for all my players, good energy, good understanding, and I think fair result.
In Swahili, the same words in Swahili.
Okay. Kwa namshukuru Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama and ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo tulianza na kuwapa pressure wapinzani wetu ili tuweze kufunga magoli ya mapema, na nafikiri tumefanya hicho kitu, ilikuwa ni nzuri kwetu, lakini baada ya dakika 20, 25 wachezaji kama walishuka, walipoteza ile rhythm yao, lakini ilikuwa ni nzuri kwa sababu tushafunga goli mbili. Walikuwa Madagascar wako wazuri, wanakuwa wao wepesi, wanacheza mipira mirefu na wanawin second balls. Ilikuwa ni ngumu kwetu sisi, lakini tumerudi katika kipindi cha pili baada ya kusawazisha baadhi ya mambo. Nafikiri ilikuwa ni nzuri kwetu, tulikuwa katika nidhamu nzuri ya ulinzi na tulikuwa tunajaribu kushambulia kwa mipira ya haraka, counter attack na break attack, na ili work out. Mwisho wa mchezo nafikiri ilikuwa ni matokeo mazuri kwetu kwa sababu ilikuwa tunataka lazima tushinde, sio? Nafikiri tulideserve kupata matokeo.
Thank you. Now you go for the Q&A here.
Coach, naitwa Salum Pelembo kutoka Channel 10 na Magic FM. Mwalimu, leo hatu Yusuf.
Mimi nafikiri tulianza vizuri, hata wakati upo Hamza ilikuwa vizuri, na nafikiri tulifunga magoli wakati yumo, lakini Hamza na hamstring nafikiri inamsumbua. Ilikuwa ni ngumu, lakini tujaribu kufanya mazoezi kabla ya kukutana na mechi ya leo, tulijua hicho kitu, na bahati nzuri hakuweza kuendelea, alikuwa mzito kwenye baadhi ya maeneo, afiki katika wakati sahihi. Decision zake zilikuwa zinachelewa, kwa hivyo tulikuwa tuna wakati Madagascar ni wepesi, wanajaribu kucheza total football, ilikuwa ni ngumu kwake, lakini nafikiri ilikuwa ni maamuzi sahihi kuweza kumpumzisha ili tumtie mtu mwepesi na aweze kujaribu kuimanage ile game, na iliwezekana, sio? Kwa hivyo amecheza vizuri, kwangu amecheza vizuri na haikuwa mbaya, ni kitu cha mbinu tu, tulibadilisha mbinu basi, nafikiri na imefanya kazi.
There on the back. I'll come back to you.
Yao ni makosa, sijui wakati gani ya makosa, sio? Lakini mimi nafikiri tulicheza vizuri, nafikiri kwa game strategy. Baada ya kwa monitors Madagascar tumejua wako wana footwork nzuri, well organized, wanacheza possession zaidi na very strong. Tulijua na tulikuwa tunataka magoli ya haraka. So modern football tuliamini kwamba tukicheza nyuma back four tunaweza tukascore goals. Kwa hivyo tulikuwa ni kitu ambacho tulitrain, ni kitu ambacho tulifanyia, tuliingia katika uwanja wa mazoezi baada ya kuona weakness zao. Ni moja ya tactics na nafikiri ilifanya kazi. Kwa hivyo mimi Mimi niwapongeze wachezaji, wamefuata maelekezo na tungekuwa makini, nafikiri first half tulikuwa tuna goli 4 kama hivyo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimefanya kazi. Congratulations kwa players.
Okay. I'll take one last question for the coach there. Yeah.
Ni mapema mno kufikiria robo finali. Bado tuna mechi moja, ambayo tunahitaji kumaliza vizuri vile vile kuhakikisha kwamba tunaongoza ile kundi, sio? Bado michezo ambayo wa baadhi ya timu wanaendelea. As long as I'm happy kwamba tuna 100% kwamba tumeweza qualify. Kwa hivyo of course tunajaribu kumonitor kwa sababu najua tunacheza na nani, baadhi ya timu ambazo tumeanza zamani, so jana au leo baada ya kushinda hii mechi tumejaribu follow up some match katika kundi ambalo naamini kwamba tutakutana naye mmoja. Kwa hivyo we need to work on that. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunajipanga kila maeneo kuhakikisha kwamba mechi ambazo zinafuata tunacheza vizuri. Kwa hivyo akili yetu kwanza ni kuhakikisha kwamba tunamaliza vizuri katika mechi ya kwanza, hii mechi ambayo inafuata.
I will give you the last question if it's in English. Okay, perfect. Give him the microphone, please. Coach, sorry, we just have to take one question in English as well.
Yeah, okay, no problem, no problem.
Coach, congratulations. My name is Davis Mberia from KTN Kenya. Of course, your plan, tactical plan worked today. Yesterday, you promised you're going to make
I think it was good for us to starting well, and like I said before, we started well in 20-25 minutes. And after that, the rhythm has calmed down. Second half, it was better. It was better, good shape, well organized, close distance between player and players, pressing high. If you see how we was pressing them, so we changed. We changed some things, and I think it was working. There was a problem in our back four. So they play in their zone. When they are coming here, we try to minimize space, and I think we created so many chances in second half. So I believe that we play better in second half. Yeah, this game, this is big tournament. This game about the tactics. You have good tactics, you're going to win the game. So I think we are fine on that.
Thank you, coach. Thank you, fellow journalists, and we wish you all the best.